Qala Allahu tabaraka wa taala, la taktulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzukukum wa iyyahum wal aqibatu littaqwa. Mola wetu anasema hivi, msiwaue watoto wenu, la taktulu auladakum, msiue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa ufakiri. La taktulu auladakum khashyata imlaqin, msiue wanenu kwa sababu, kwa ajili ya kuogopa ufakiri. Ufakiri usikufanye ukachukia wanao ukawaua. Nitawalea vipi hawa? Hawa nikikaa nao nimewazaa 10, nitawasomeshaje hawa? Yani hii ndiyo hofu ya ufakiri. Alafu sasa ukaanza kazi ya kuwaua. La taktulu auladakum, msiue watoto wenu kwa ufakiri. Allah anasema nahnu narzukukum, sisi ndo tunakupeni nyie riziki. Wewe unaowaua wale watoto kwa hofu ya ufakiri na wale watoto wenyewe, mtoaji wa riziki kwenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Mungu ndo anagawa riziki kwa viumbe wake. Na riziki lau kama ingewekwa mikononi mwa mwanadamu yoyote yule, yeye ndo asimamie kazi ya kugawa riziki zenu, kuna baadhi yenu mngesha kufa hapa siku nyingi tu, kwa sababu utaendelea kupewa riziki na huyu mtu madhali unamfurahisha, usije ukamkorofisha. Ana riziki anagawa kwa amri ya Mungu. Siku ukimuudhi, sisi siku ukimuudhi tutasema inna lillahi wa inna ilaihi, kwa sababu hakupi kitu. Wa hadhihi al-umuru waqi'a, haya yametokea ya watu walioomba wapewe wao kazi ya kugawa riziki na Mungu akawapa mitihani na wakafeli, na hao ni mitume. Nabiullahi Suleiman kaomba hiyo kazi na akafeli, akafeli kabisa, kwa sababu yalitokea mambo mbele yake, na mimi sio haja yangu mambo hayo walioyafanya. Akasema, hii niliyoiomba kazi ya kugawa riziki, siku nikipewa, wa kwanza watakaokufa njani hawa watu wawili, hawa siwapi hata punje moja. Kumbe hawa watu wawili sio watu, ndo malaika wenyewe waliomletea funguo. Akaambia sisi sio watu bwana, tulitumwa tulete funguo tukupe ugawe riziki. Maneno ndo haya, tunarudi umefeli, hufai. Mwenyezi Mungu Mola wetu anawapa riziki wanaomtii na anawapa riziki wanaomuasi. Falkullu yakul baina al-usati wataiina, mtiifu anakula na asi anakula. Nabiullahi Ibrahimu alayhi salatu wassalam aliomba dua, kuombea dua mji wa Makka, karamaha Allah, rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati. Mwenyezi Mungu nakuomba upe huu mji wa Makka ufanye ni mji wa amani. Naam, Makka kuna amani kubwa sana, man dakhalahu kana aminan. Sasa sio amani tu, warzuq ahlahu min athamarati, watu wa mji huu wape riziki aina mbalimbali za matunda waletee hapa. Akaona dua hii kama kakosea, alayhi salatu wassalam, akawavua watu ambao wanafaa kupewa riziki, akawataja man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Mungu, hii riziki ninayokuomba kwa ajili ya watu wa mji wa Makka, uwape tu wale walioamini kukuamini wewe na siku ya mwisho. Wengine Mwenyezi Mungu achana nao. Nabiullah Ibrahimu ameona wengine wasomuamini Mungu na siku ya mwisho Mungu asishughulike nao kuhusu riziki. Qala Allahu Ta'ala wa man kafar, Mungu akamwambia la, riziki nitawapa wote, nitawapa mpaka walionipinga na wao nitawapa riziki yao. Saumatiuhu qalilan thumma astarruhu ila adhabin nar, waliokufuru nitawaburudisha kidogo duniani, baadaye nitakwenda kuwatia motoni. Ndugu Waislamu, la taktulu auladakum khashyata imlaqin, msiue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri.